Katika mchezo wa Tausi mganga nani? Kalomanzila, lala salama, mama mzazi, zizi la ng'ombe mbele ya nyumba, mbali na wewe wembe wa kucha.
Lala salama mama mzazi, wewe zizi la ng'ombe mbele ya nyumba, mbali nawe wembe wa kucha, chakula kitamu, Mungu mkubwa, bwawa samaki, King Majuto, tone la maji, jitu la kale lenye madevu.
Oh, hatari sana. Sawa sawa. Ehe. Ehe. Nakubali.
Wewe nilikuwa nakupima tu, akili sijui.
Umetisha sana. Na mimi nilijua, yani wewe
Wewe mtoto mdogo, tulie.
mkongwe kabisa, usijua mambo hayo.
Tumeiva sana.
Unaanzaje kwa mfano?
Tumeiva sana.
Bwana, tumeiva sana, tuwakaribishe vizuri kabisa wana GOSSIP TABLE.
Yes.
Gossip, gossip in the house.
Meza ya wambea, meza ambayo ni white lakini imesheheni mambo kibao.
Tunahitaji kelele, kelele, kelele kidogo, kelele.
Oyo oyo oyo.
Bwana, kwenye gossip leo tuna mada kumuhusu. Unajua kuna kile kipande natamani kiseme kile.
Kiseme.
Nimegaili kufa, nimegaili kujiua, nimegaili kufa, nimegaili kujiua.
Kwa nini umechagua hiyo? Kwa nini umechagua hiyo? Kwa nini umechagua hiyo?
Si ndo kagaili kufa?
Kwa nini umechagua hiyo?
Hayo nimechagua, si wimbo jamani, si wimbo wa Dulla Makabila huo eh? Nikiona kibao kata wale chula na pagawa. Eti mimi nazikwa leo, kesho mke wangu anaolewa.
Hatari. Ai.
Migaili kufa.
Yeah, kweli.
Bwana, tuko na story ya Dulla Makabila, mmoja kati ya wasanii wanaofanya singeli. Yeye anajiita waziri.
Mfalme. Yeah, waziri.
Waziri wa burudani.
Waziri.
Waziri wa burudani yani.
Sio king of Singeli tena.
Yaani king of singeli, lakini kwa upande wa kiserikali yeye ni waziri wa burudani anajiita yeye.
Lakini pia waziri wa burudani. Yeah, sawa, tumekubali. Tumekubali. Sisi ni kina nani tusikubali bwana?
Tumeelewa. Sasa story gani na muhusu Dulla Makabila, Sami?
Wewe, kuna stori zingine wewe.
Wewe sema tu, sema tu.
Bwana Dulla Makabila ameamua kutoa la moyoni. Jamani, msimwandame kiasi hicho. Sasa issue ni kwamba Dulla Makabila ametoa hisia zake za dhati na kuonesha kwamba kukereka, kuumia, kunyong'onyea, kuwa mkiwa, kuchoka na hizi story watu wanasema kwamba yeye ni mshirikina na amezidi kuwa mshirikina. Japo aliwahi kusema tuzo ya ushirikina apewe, lakini sasa mambo yamekuwa mengi. Mambo yamekuwa mengi kiasi kwamba kila analolifanya anaonekana kama ni ushirikina. Ni sawa na ile kwamba sio kila nikinywa maji wanajua na kunywa pombe.
Of course yes, ndio mambo yake. Lakini sio mambo yake.
Msemo kama huo.
Sio mambo yake hayo.
Sasa watu wamezidi kumwandama
Haya ni mambo yake kwa sababu Dulla Makabila
kwa sababu aliendelea kusema kwamba mimi naomba ninukuu, napenda kunukuu ili isionekane mimi nimetunga.
Nukuu. Nukuu tu.
Hili swala la kuonekana mimi mshirikina linaniumiza sana. Imefika kipindi hata nikipaka perfume kali naonekana mpaka dawa za kienyeji, akaweka na emoji za kulia. Sio elewa vizuri. Lakini Dulla Makabila mwenyewe kama nilivyokuambia asha kuzungumza haya mambo na kusema yeye muziki wake hauendi bila ndumba.
Yeye mwenyewe ndo bila ndumba, mbona anasema mwenyewe sasa leo naliaje?
Mbona anasema sasa leo imekuwaje? Sasa sijui kakutana na jipi ama kutana na swala gani ama waja wamemjia na yapi.
Yani
Sasa hivi sasa anakereka, anakereketwa.
Yaani umeagiza supu unaambia tia pilipili ya kutosha, alafu baadaye mbona pilipili nyingi?
Na umesema ya kutosha.
Wewe umesema mwenyewe itie ya kutosha. Kwa hiyo wewe ivumilie tu, kunywa na maji.
Au ile kwenye chips weka kila kitu. Mbona umeniwekea kachumbari? Na umesema kila kitu.
Umetia kila kitu. Kwa hiyo Dulla Makabila ambacho anakipitia amesema mwenyewe, basi mimi silaumu yoyote. Kama kuna mtu anasema Dulla Makabila anatembea na majini, it's fine. Kwa sababu yeye mwenyewe kashatuaminisha ya kwamba muziki wake bila kwenda kwa waganga yani hana njia ya kutoboa kama hajaweka hizo effort.
Na unakumbuka ile mara mwisho alipost nini akasema mnaosema kwamba kila mwanaume mafanikio yake nyuma kuna mwanamke, mnatukosea, mnawakosea waganga wetu. Sasa alisema pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akiweka wazi hili jambo.
Ndio.
Sasa tunashangaa. Na kuna kipindi hata dadake pia yule ambaye ni Siwa mwigizaji yule Amina Vikoba alifanya interview kabisa akasema kawaida sisi kutembea na bima za afya, yani vile vitu vyake vile.
Ndio. Kwao yani.
Kwa hiyo kwao ni kawaida tu vitu kama hivyo.
Na tukumbuke pia Dulla Makabila alishawahi kwenda kuchukua tuzo kubwa ya muziki hapa Tanzania. Alitoa shukurani za dhati kwa mganga wake.
Ya hata baba na mama si wataki.
Yaani shukurani za dhati kwa mganga wake kwamba mganga ndo kafanikisha. Kama mganga tumebeba baba.
Tumechukua.
Tumechukua mganga, umefanya jitihada, dawa zimefanya kazi, tumechukua tuzo.
Dawa zimefanya kazi. Yeah.
Sasa wewe kama tayari ulishatoa shout out, unajua kuna shout out za nguvu kwa mganga wangu, umetisha sana. Sasa wewe kama ulitoa shout out za nguvu kwa mganga, iweje leo ukae utoe emoji za kulia kwamba kwa nini mnanihusisha mimi na masuala ya kishirikina, imekuwa too much? Wewe ndio umetengeneza hayo mambo. Huwezi kulaumu mtu sasa hivi. Of course ukipita na marashi ya kunukia sana, unajua wewe jini. Au unatembea na majini, si unajua ni mtu wa ushirikina.
Yeah.
Sasa yeye tayari alishatengeneza, watu walishaamini kwamba pengine alitengeneza kama iwe kama atengeneze kama ile sema watu wawe attention na unachokifanya.
Yeah.
Lakini kila mtu ana uelewa wake. Kila mtu, mimi leo nikitembea nikimuona mtu ambaye ananiambia bwana mimi mambo yangu yaani bila mganga, nikimuona analia, jamani mganga wangu kasema mnazidisha kuaminisha kwamba mimi na yeye tunaendana sana kila kitu ninachokifanya. Naambia wewe ndio umeaminisha watu kwamba wewe huwezi kufanya chochote kikaenda bila nguvu ya mganga.
Yes.
Sasa kwa nini leo ulalamike? Ushatuaminisha, wewe ulielie. Sasa Dulla Makabila asilie ni kawaida tu. Lakini pia sio mbaya kwa sababu huko kwenye game nasikia huo una vitu vingi sana vigumu. Kwa hiyo
Vitu vingi vigumu, na sio Dulla Makabila tu bwana, inasemekana wasanii wengi wanafanya hizo mambo.
Wengi tu.
Nilikuwa wapi? Subiri, nilikuwa sehemu bwana, nilikuwa sehemu fulani jana. Si nikwambia nilikuwa niko wapi? Sasa sehemu niliyokuwepo jana bwana, kumbe kuna mtu ana date na msanii mkubwa tu maarufu. Msanii si tunajua kwamba tunajua ni mtu wa dini bwana.
Ndio, mtu kuswali sana. Wa kusali au kuswali?
Kusali.
Wa kuswali.
Kusali.
Wa kusali.
Jua tu kuna mtu ana date sasa hapo utajua kama anamzungumzia msanii wa kike au wa kiume. Lakini akasema yule msimuone vile yule, mimi sinamjua. Yule anatembea kwa waganga hatari. Nikasema wewe hata yule. Akasema dada yangu mimi nakwambia ukweli. Yaani hawa wasanii angalia asilimia kubwa. Sawa ndio kuna Mungu, lakini pia wanapita na njia za panya. Hizi kazi hizi mziki sijui sanaa za maigizo hizi haziendi hivi hivi, hao wanaloga sana. Unaweza kaamini huyu fulani naye anaenda kwa waganga. Ha? Nikasema we usiniambie. Akasema huyu anaenda kwa waganga anatembea na mimi najua.
Nipe kodi, nipe kodi. Nani?
Sehemu zingine huwa naenda naye pia namsindikiza kama mpenzi wake.
Nipe kodi.
Ah, we niache we.
Kidogo basi.
We niache.
Tupe kodi kidogo.
Ah, hakuna. Eti kama nitaje jina?
Yupoje basi? So jina. Tupe kodi chochote ambacho kinaendana naye.
Ah, mimi sitaki, we niache.
Bana, tukupe mji, tukupe mji.
Ah, we.
Kidogo basi.
Leo biriani leo.
Kidogo basi.
Leo biriani, mniahidi biriani.
Anapenda kuvaa nguo gani?
We niacheni, sitaki. Adabu sitaki.
Sema bana.
Jua tu kwamba wasanii asilimia fulani wanaenda kwa waganga.
Sema. Basi jinsia tu. Jinsia tu, nataka jinsia tu.
Niache mimi.
Jinsia tu. Tupe jinsia nani? Tuambie jinsia tu.
Jinsia ke.
Ya kike.
Ya kike.
Jinsia ya kike wewe mtu. Jinsia ya kike.
Mbona hata huwezi kuzania.
Anafanya muziki wake hapa hapa.
Wewe niache. Anafanya Mombasa.
Au anaigiza?
Anaimba.
Anaimba.
Mombasa huko Kenya. Anafanya show kwa wazungu.
Huyo anakuwa anaimba hapa hapa. Huyo.
Adabu pili naomba niache. Mimi muhimu tu nimesema yani kama kumechisha na hii topic ya leo.
Wana gossip table, mimi nahakikisha mpaka tutapata jina tu hapa. Jina litapatikana. Ngoja. Anaimba muziki wa aina gani? Tuambie tu aina.
Hebu niache bwana.
Aina tu ya muziki. Tupe aina ya muziki anaoimba.
Niache bwana. Jamani tuko kwenye utani kidogo.
Aina ya muziki. Hakuna utani, huyu anamjua mtu kanipa kodi.
Niache bwana.
Kuna msanii anamjua.
Wewe mimi nina hiki. Niache. Hapo yenyewe nimejitahidi tu, nimejitahidi na mimi kidogo.
Anaenda kwa waganga. Urafiki upo kokote. Huyo rafiki yako ambaye amekwambia anaweza akakusamea akaenda. Yaani na rafiki yake akamwambia kwamba alikuwa na mpenzi wake msanii aenda kwa waganga.
Wewe niache.
Ila sasa msanii mwenyewe ni wa kike, tuambie jina. Basi tupe kodi.
Msanii ni wa kiume. Sawa. Anaenda kwa waganga.
Ni wa kiume?
Wa kiume. Anaenda kwa waganga. Ile ukimuona huwezi hata kumzania yani.
Na anaswali sana. Anaswali alafu wa kiume. Na ni msanii mkubwa tu.
Wa kawaida tu. Mizani inacheza cheza kidogo.
Msanii wa kiume anaswali.
Anaimba.
Sasa Dulla Makabila ndo tunamzungumzia hapa.
Dulla Makabila kuswali hajui.
Ah, wewe ana swali yule bwana.
Hajui. Hajui bana, hajui. Mimi si nishaonaga clip zake hajui.
Bwana nani?
Usinitetee.
Bwana Abdalla, sio Bwana Abdul, sio Abdalla, ana swali.
Nilishaonaga clip Dulla Makabila anamshangaa Lavalava anasoma Qur'ani anamshangaa.
Kuna kushinda kusoma Qur'an lakini ukaweza hata kuswali. Hata kutia udhu.
Sikiliza, wewe usitoke. Mimi niko na wewe, ngoja. Ushirikina upo. Dulla Makabila sisi tushajua kwamba yeye ana ushirikina.
Utapata shida sana. Utapata shida sana kumjua huyo mtu.
Tushajua. Mimi nitajua tu, ngoja. Anavaga vipensi au suruali?
Ah, ni ngumu. Wewe hebu niache. Adabu una shida gani na mimi? Muda unaenda hivyo.
Tuambie bwana.
Muda unaenda hivyo.
Ndio wana gossip. Tunataka tumjue hata kwa, mimi akinipa kodi siifungui. Na hapa nyinyi kodi mkaitafute basi. Ndicho ambacho mimi nakitaka. Tupe kodi tu, kodi tu. Kwamba ni nani huyo ambaye mpenzi wake ni msanii, yeye huyo msanii anaswali sana, ajifanya ni mtu wa dini, ajifanya ni mtu fulani, lakini anaenda kwa waganga. Tupe kodi tu, yani kodi. Basi tupe ni ngoja.
Yaani mmezoea kuzifungua kodi za Juma Lokole, mimi yangu haifunguki.
Nipe herufi ya mwisho. Herufi ya mwisho tu, yani ukinipa herufi ya mwisho tutafunga kipindi.
Ah, we niache. Ah, herufi ya mwisho. A, yani A.
Ah, bas!
A.
Bas!
A inaishiwa na A.
Bas! Imeisha. Msanii wa muziki. Msanii wa muziki ana swali. Sasa hivi ana swali.
Nimekwambia anasali bwana, sio kuswali. Anasali bwana. Ni Mkristo.
Umesema hapana, umesema unabadilisha mada.
Ni Mkristo. Mimi nakwambia wewe ni wewe, bora tu tumalize tu kipindi.
Unabadilisha mada.
Hutapata kujua chochote.
Ana swali.
Yaani nimeshakuvuruga.
Huyo msanii anaenda kwa waganga. Jina lake la mwisho linaishiwa A. Hebu tufungue kodi hapo. Na majina mengi sana nitaweka mezani hapa.
Hata usitake kutengeneza ugomvi. Usitake kutengeneza ugomvi. Kabisa.
Kwa hiyo lakini kodi ndio hiyo. Msanii wa muziki ana swali, anaenda kwa waganga, jina lake la mwisho linaishiwa na A.
Kodi niliyowapa ni ya uongo, ni ya uongo.
Tuambie kwenye comment.
Jamani, kwani Makabila sanaishiwa na A, Dulla, kuna A mwishoni?
Ni nani? Dulla Makabila haswali.
A. Ana swali bwana, mimi niliambiwa ana swali bwana.
Hakuna Dulla Makabila. Tupe code, tuandike jina hapo. Unahisi nani ambaye Sami anamzungumzia?
Utatengeneza ugomvi wewe.
Ambaye yeye ugomvi wa nani?
Utatengeneza ugomvi. Na mimi nilikuwa nakutania tu.
Hakuna.
Shauri yako. Sasa go tukitoka hapa tukienda kula biriani ndo nitakwambia sasa vizuri.
Acha kuogopa.
Utasema ah, sorry. Nitakwambia utakuja utawaambia.
Lakini kwa upande wangu kama msanii unatumia ndumba ili ufanikiwe, tumia.
Ila usiwaambie.
Ndugu yangu tumia. Maana hata hao
Kuna ile kauli wanapenda kuisema kwamba eti Mungu anasema jisaidie. Hai.
yani
Ah, no, iko hivi, simama kwenye njia moja tu, usichanganye maombi, usichanganye maombi.
ujue
Simama kwenye njia moja bwana.
Jua Yasini na mbio uwe nazo. Yasini ujue kuisoma na mbio uwe nazo. Yani wewe kila kitu kijue. Hakikisha unapoenda kwenye mbio yoyote ya maisha, sehemu yoyote ambayo unajua kuna watu wakubwa kuliko wewe, unatamani kufika walipofika wao. Kama kuna njia ambayo utaambiwa bwana, hii njia ukitumia sio utaenda kirahisi, ni mojawapo ya sehemu ambayo ukipita unaweza ukafika.
Alafu kwenye hiyo issue ya ushirikina kuna kauli pia niliwahi kuisikia wanasema kwamba wasanii wao kwa wao pia wanavutana nyota. Ndio wanasema hata kuna ndugu yetu ambaye alikuwa ni mtu maarufu sana, sasa hivi kachuja, nyota inatembelewa na mashosti zake.
Nani?
Yaani wewe leo, yani leo ni siku ya kukupa, yani ya kukupa kodi afu sizifungui.
Wema Sepetu?
Ah, mimi sijui. Ah, sio huyo. Sio huyo.
Wema Sepetu unamuongelea wewe.
Kuna mwingine. Ah, kuna mwingine bwana. Wema nyota yake bado inang'aa sasa hivi yuko Dodoma.
Nani ame nyota yake haing'ai?
Kuna mwingine. Kuna mwingine sasa hivi asikiki.
Nani? Zindauka au?
Ah, ndo Zindauka paka anachia na ngoma, anachana.
Yupi huyo ambaye asikiki jamani?
Wewe mbona mbea sana?
Ambaye asikiki ni nani?
Yaani leo nataka nikuvuruge wewe pamoja na watazamaji ni wavuruge.
Kwa sababu ukisema kuibiana nyota, hiyo ipo. Yaani mtu nyota yako anaichukua. PNC alilia nyota yake imechukuliwa na Mr. Blue.
Kiuchila. Alisema Aliwahi kusema kipindi kile nyota yake imechukuliwa na Diamond.
Kiuchila share sasa hivi.
Umesahau?
Na Diamond na nani?
Alisema Diamond amechukua nyota yake.
Yule Sharifu, yule she.
Zamani sasa kabla hajawa.
Oh, yule ana walimu bwana, kiuchifu mimi sitaki kumuongea sana walimu. Anytime nashangaa.
Chelewi mtu kurusha mikono hapo.
Kwa hiyo ila kwenye hizo code jamani, tuambie hapo kwenye comment. Hizo code Mimi nazitamani sana kuzijua. Kwa hiyo wewe mwana gossip huenda kawa tayari umeshajua kodi ambazo ameniambia Sami.
Na mimi sijataka kusema ili tupate comment nyingi. Ndio maana
tuzifungue kwa pamoja hizi kodi tujue ni nani hasa ambaye anafanya vitu amfanya Dulla Makabila.
Alafu kipindi kijacho tutapita na zile comment tuone kama mmepatia.
Tuone kama ni kweli. Sasa mimi nitajua kama amepatia.
Eh?
Nitajua kama amepatia.
Mimi tutazipitia kabla afu mimi nitakwambia.
Wewe utaniambia nani?
Mimi nitakwambia
Ambao umeongelea. Basi. Sawa, limeisha. Kama basi.
Hilo sio kasema.
Mimi siwezi kusema. Mimi siwezi kusema chochote. Kama unamwongelea msanii yoyote. Nani? Jina lake nani niambie?
Niache bwana wewe.
Lazima mic.
We.
Lazima mic. Serious.
Sitaki.
Lazima mic, serious.
Sitaki.
Niambie jina.
Siku hizi watu wanapigwa wewe.
Acha bwana.
Unashangaa tu. Mara mwisho alikuwa kigogo. Ameonekana yuko Mbande. Niache. Wewe tulia.
Bwana.
Ugali na upenda ndugu yangu.
Also tayari ni mwanafamilia wa 69Mediatz.
Yep.
Hapa ni Gossip Table, wana gossip wako vizuri kabisa. Tulikuwa hapa tumeongea mengi, lakini comment yako ni muhimu sana. Ukilike, ukiwa umeshare pia utakuwa umetisha zaidi.
Yep.
Fika pale Instagram andika 69Mediatz, TikTok hivyo hivyo ukiandika unaipata page yetu nzuri kabisa ambayo inakuletea updates mbalimbali ambayo yanakuja mara kwa mara.
Yes.
Mimi naitwa Double 13.
It's the girl Sammy baby.
Behind the camera alikuwepo Jungo Graph, tuna sign out.
Mtu mrefu.
Yeah.